Lakini Mheshimiwa Masele, umezungumzia swala la kuchelewa kwa kulipwa watumishi wa SHIRECU, na mimi nikuhakikishie kupitia mkutano huu, Mheshimiwa Waziri Mkuu ashatoa maelekezo kwamba SHIRECU iangalie vile vyuma chakavu wavithaminishe na kuviuza ili waweze kuwalipa watumishi. Sasa kupitia mkutano huu nawaelekeza Tume ya Maendeleo ya Ushirika wasimamie hili ili jambo hili liweze kuisha. Mheshimiwa Makamu wa Rais, azma ya serikali ni kuleta mageuzi ya kiuchumi na maisha bora kwa wakulima wetu wa Tanzania kupitia kilimo, kilimo ambacho tunakifungamanisha na viwanda. Na mikakati hii itaweza kufanikiwa kupitia mkakati wa serikali wa kuhakikisha tunatumia ushirika kuwasaidia wakulima wetu wadogodogo nchini, kwa pamoja tuweze kuwasaidia kupitia ushirika kuwapelekea pembejeo kwa wakati na za bei nafuu, lakini baada ya kuvuna mazao yao tuwasaidie wakulima hawa kupitia ushirika kuwapatia masoko ya uhakika. Kwa azma ya serikali ni kuhakikisha tunaendelea kuboresha ushirika ili ushirika huu umsaidie mkulima Mtanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuko mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga ni moja ya mikoa inayolima pamba kwa wingi. Katika nchi tuna mikoa 17, wilaya 56 zinazolima pamba, lakini mkoa wa Shinyanga ni moja ya mikoa ambayo inazalisha pamba kwa wingi. Kwa hiyo naomba nitumie muda wa dakika kadhaa kuzungumzia swala la pamba. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama nilivyosema, kupitia ushirika pia zao la pamba tumejipanga kuhakikisha tunasaidia wakulima wetu, kwanza kwa kuongeza thamani ya pamba nchini sambamba na mazao mengine ya kimkakati, lakini pia kwa kufungamanisha mnyororo wa zao la pamba na ujenzi wa viwanda. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wakulima wa pamba. Msimu huu mmehamasika na mmelima kwa wingi, tunawapongeza sana sekta ya kilimo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama ungepata nafasi ya kwenda kwenye mashamba ya pamba, yani haijapata kutokea mwaka huu, wakulima wetu wamelima sana, na sisi ndani ya serikali tumejipanga kuhakikisha tunashikamana na nyinyi kuhakikisha uzalishaji huu unawasaidia kuwakwamua kutoka kwenye umaskini, lakini tunafufua zao la pamba kusaidia kujenga uchumi wa nchi na kuchangia kwenye fedha za kigeni. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika zao la pamba kumekuwepo na changamoto hasa hasa kwenye upande wa pembejeo. Nianze na swala la viuatilifu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza kwa niaba ya waziri wangu Mheshimiwa Japhet Hasunga ambaye nimemwakilisha hapa, yuko Morocco kuongea na wawekezaji ambao tunatarajia watawekeza kwenye viwanda vya mbolea. Lakini kupitia Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tayari tumeona namna bora ya kumsaidia mkulima wa pamba. Kwanza ni kwenda moja kwa moja kwenye viwanda nje ya nchi vinavyozalisha viuatilifu. Mfumo ambao ulikuwa ukitumika wa madalali, kuna fedha nyingi zilikuwa zinaenda kwa madalali ambao wanaenda kwenye viwanda moja kwa moja, na takwimu zinaonyesha asilimia 85 ya viuatilifu nchini tunavitoa China. Sasa sisi wizara kuanzia msimu unaokuja, na kwa vile baadhi yetu ni wapya katika Wizara ya Kilimo, tumeona tukibadilisha mfumo katikati ya msimu tutavuruga utaratibu, lakini wahakikishie wakulima wa pamba, kuanzia msimu unaokuja serikali imejipanga kuhakikisha tunaenda moja kwa moja viwandani kule China na kuhakikisha viuatilifu tunavileta sisi wenyewe, na ya kufanya hivi kutaepusha swala la viuatilifu feki ambayo imekuwa ni kilio kikubwa cha wakulima wa pamba. Sambamba na hili, Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini kumekuwa kuna gharama kubwa ya viuatilifu. Serikali tukienda wenyewe moja kwa moja kwenye viwanda tutaweza kunegotiate nao kwa sababu tunachukua mzigo mkubwa. Kwa mfano, msimu huu wa mwaka 2019 tunategemea kutumia bilioni 30 kwenye viwadudu peke yake, hujaweka vinyunyizi wala pamba mbegu. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais, mkakati huu Chini ya Wizara ya Kilimo na ushirikiano ambao wewe pamoja na Mheshimiwa Rais wetu na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, tunaamini tukishirikiana tutaweza kuwasaidia wakulima wetu wa pamba kupata viwadudu ambavyo ni bora lakini ambavyo ni vya bei nafuu. Lakini sambamba na hili la pembejeo vya uatilifu, Mheshimiwa Makamu wa Rais, pia ipo changamoto ya upatikanaji wa pamba mbegu ambayo ni bora ya kipara. Na sisi mkakati wa wizara tayari tumeshakuwa na vituo viwili mkoa wa Simiyu wilaya Meatu, na kwa upande wa mkoa wa Tabora wilaya ya Igunga. Mkakati wetu ni kuhakikisha vituo hivi tunavitengea fedha za kutosha ili viweze kuzalisha pamba mbegu ya vipara, wakulima wetu waweze kuipata ya kutosha na kwa wakati. Sambamba na hili, tutaenda vijijini kutoa elimu kwa wakulima ili wajue namna ya kutumia pamba hii ya vipara ambayo ni tofauti na pamba mbegu ya manyoya ambayo haina tija, lakini wakulima wengi wamezoea hii. Sasa ili waweze kuswitch kutoka kwenye pamba yenye nyuzi kwenda kwenye pamba vipara, sisi wizara kwa kushirikiana na bodi ya pamba tumejipanga kuhakikisha tunatoa elimu vijijini ili misimu ijayo uzalishaji wa zao la pamba ukue, uweze kuwasaidia wakulima wetu kupunguza umaskini na kukuza uchumi wao na wa nchi. Kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa upande wa pembejeo hiyo ndiyo mikakati yetu, lakini pia kwenye swala la kufungamanisha kilimo na viwanda na hasa haya mazao ya kimkakati ikiwemo zao la pamba. Kwa mfano zao la pamba, 70% ya pamba tunayozalisha tunaiuza nje. Hii inamaanisha kwamba 70% ya ajira ambayo ingeweza kutengenezwa hapa tunapeleka kwenye nchi tunazoziuzia. Kwa moja ya mkakati wa serikali ni kuhakikisha tunajifunza kwa wenzetu ambao wamefanikiwa kutengeneza ajira nchini. Kwa mfano Ethiopia wamejenga kitu kinaitwa Industrial Service Industrial Parks, ambapo kuchakata pamba nyuzi pamoja na viwanda vya nguo vimetengewa sehemu moja ambapo wamepelekewa umeme, wamepelekewa maji. Kuna utaratibu mzuri wa kuhakikisha wanachakata pamba nyuzi sambamba na utengenezaji wa nguo. Kwa moja ya mikakati ndani ya serikali, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kwa maelekezo ambayo mnaendelea kutupa, tunajipanga kwenda kwa wenzetu Ethiopia tujifunze, alafu baada ya hapo wizara yetu, Wizara ya Fedha na Viwanda, tukae tuangalie ni maeneo gani katika mikoa 17 inayolima pamba tunawezaje kuweka hizi service industrial parks ili kuvutia uwekezaji, wawekezaji waje nchini, wakulima wetu wazalishe pamba, tuichakate hapa hapa ili hizi 70% za ajira ambazo zinaenda nje ya nchi zibaki hapa hapa nchini, vijana na akina mama wapate ajira katika sekta ya pamba na mazao mengine ya kimkakati. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nimalizie kwa kuipongeza serikali. Kupitia serikali tumeweza kupata bilioni 5.9 kwa kujenga maabara ya kisasa hapa Shinyanga mjini. Maabara hii inasanifu pamba na inasaidia katika kuhakikisha pamba ambayo tunazalisha inakuwa na ubora na inakuwa graded, ili kuhakikisha wale wakulima ambao wanazingatia ubora basi wanapata bei ambayo inastahili. Tutaendelea kujitahidi kwa kuielekeza bodi ya pamba kujitahidi na mikakati ambayo nimeitaja kwenye upande wa pembejeo. Ni kuhakikishia wewe pamoja na hadhara hii kwamba wizara yetu ya kilimo tumejipanga ipasavyo kuhakikisha tunaleta mageuzi ya kiuchumi na maisha bora kwa wakulima wetu wa Tanzania.